Uwepo wa bahari ya Hindi umewafanya vijana wanaoishi katika kisiwa cha Pemba Zanzibar kujiajiri kwa shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Leo nimewatembelea vijana wavuvi wa dagaa waliojiajiri katika shughuli hii na wanaweza kujiingizia kipato cha kujikimu wao na familia zao. Dagaa hawa ni maarufu sana katika visiwa vya Zanzibar na maeneo yote ambayo yanapitiwa na bahari ya Hindi, na hapa Pemba wanajulikana kwa jina maarufu la msumari wa bati.
Hii ndio kazi yangu. Huu sasa hivi ni mwaka wa 30 nafanya kazi hizi, nanunua mabondeni huko, nachemsha, naanika, na mimi napata riziki. Sasa hizi zinapatikana kwenye maji ya chumvi.
Dagaa hawa baada ya kutolewa baharini huchemshwa na kuwekewa chumvi na baadaye hukaushwa. Hutumika kama mboga inayoliwa na vyakula vya aina mbalimbali.
Zinachemshwa zile, halafu unazianika, wazipenda.
Wewe mwenyewe unatumia?
Na mimi natumia, naiona nzuri tu.
Ladha yake ikoje?
Tunataka vifaa tu sisi vya uvuvi.
Lakini kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoitikisa dunia kwa sasa, uvuvi wa dagaa na viumbe wengine wa baharini wanaoliwa umekuwa ni mgumu kutokana na kubadilika kwa hali ya hewa kunakopelekea maji kujaa sana ama kuwa machache sana, kunakosababisha ugumu wa uvuvi wa dagaa au samaki.
Kipindi cha nyuma ilikuwa bahari iko vizuri zaidi kama ina rutuba, lakini kwa sasa hivi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi, kidogo mambo yamepungua baharini. Mi nawashauri wavuvi waanze kutumia nyavu za kukokota, kwa sababu nyavu za kukokota pia zinaathiri mazingira ya bahari. Sasa hivi wanatumia nyavu kila aina. Tunawapa elimu, lakini unajua binadamu bado wanaendelea kufanya wanavyojali wao.
Dagaa hawa huuzwa hapa hapa Pemba na maeneo jirani na husafirishwa hadi nchi jirani kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo kwa sasa ni mwanachama mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mzee vipi? Naondoka mie dumu sijitupa.
Ah, dumu.